Wanaume, wanaume, tuseme ukweli. Hivi kama na sisi tungekuwa Mungu atupe uwezo wa kuzaa, kwa jinsi ninavyowafahamu wanaume, mungezaa watoto wangapi? Sema ukweli, mungezaa watoto wangapi? Rafiki yangu hata hilo wazo tu amesema hilo achana nalo kabisa, hilo achana nalo. Ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angekuja aseme nataka kurekebisha uumbaji, kila mtu atoe maoni yake. Unataka nirekebishe kitu gani? Wako watu wangetoa mapendekezo mbalimbali, wangesema miguu iwe ya chuma, tumechoka na viatu. Wengine wangesema tunaomba tupe site mira, tumechoka kugeuka nyuma. Wengine wangesema sijui na nini. Wengine wangesema nywele zikue sana, saruni wanatufilisi. Wengine yani kila mmoja angetoa mapendekezo yake. Kila mmoja angetoa mapendekezo. Lakini na mimi ningepeleka ya kwangu. Ningemwambia baba, watoto tuzae kwa zamu. Yaani mtoto wa kwanza baba, mtoto wa pili mama, mtoto wa tatu baba. Unafikiri wa baba wangezaa watoto wangapi rafiki yangu? Nawaambiaga siku zote, wakati mwingine wa mama tunawanyanyasa, mtu samehe sana. Kwa niaba ya wanaume mimi natubu. Mtu samehe, hatujawahi kuonja muziki huo. Ndio maana uweze kwa kukuta mama na mimba iko hapa, anatembea kama gari ina pancha. Alafu pamoja na hiyo mimba anamhudumia mwanaume aliye flat. Mwanaume yuko flat, anasema naomba chai, chai, chai. Mama anaenda na tumbo lake chai. Anaenda. Amemaliza kunywa chai, anasema alafu unipeleke na maji ya moto bafuni. Anabeba, yuko 2 in 1. Anapeleka maji bafuni. Alafu jijamali inaenda kuoga, halijakumbuka taulo, halijakumbuka sabuni, hajakumbuka chochote. Anaenda akifika.